Kwa hiyo ni makosa yako kabisa kisheria, ni kama vile unavyofanya uchafuzi ukiwa nchi kavu.
Kwa mfano meli zile kubwa za nje, faini inaenda mpaka dola 50,000. Kwa hiyo hii timu tutakayoitengeneza manake itakuwa na uwezo wa kutumia vifaa vya kuzuia umwagikaji wa mafuta.
Ni sehemu ya maelezo kutoka kwa viongozi wa shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC, wakitoa ufafanuzi baada ya kukutana na kutoa mafunzo kwa wadau mbalimbali mkoani Kagera, wakiwemo wanaotumia vyombo vya usafiri katika ziwa Victoria.
Naitwa Nelson Mlali, ni kaimu mkurugenzi mkuu wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Ya TASAC pamoja na wadau wengine, kama mnavyoona tupo Bukoba. Tupo Bukoba kwa ajili ya tukio muhimu sana katika nchi yetu. Nasema ni tukio muhimu katika nchi yetu kwa sababu nchi yetu imejaliwa kuwa na maji mengi. Kwa hiyo tukio tunalolifanya hapa linahusika kabisa katika kuboresha mazingira ya nchi yetu. Sasa tupo Bukoba kwa lengo hili la kulinda mazingira dhidi ya uchafuzi unaotokana na mafuta. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya mafunzo. Mnaona kwamba wadau mbalimbali wameshiriki, lakini lengo kubwa ni kutoa elimu ili elimu hii ikiwezekana kila mtu aweze kuwa nayo, hasa katika jamii ambazo ziko katika maeneo ya maji, ili kwamba linakapotokea tukio basi watu wengi wawe wanauelewa wa lile tukio, waweze kutoa msaada unaohitajika, lakini pia hata kabla tukio halijatokea waweze kufanya jitihada za kuweza kuepusha zisitokee. Kwa hiyo kwa kanda ya Ziwa niseme kwamba hii ni mara ya kwanza tunaingia kutoa elimu kwa kiwango hiki. Hasara ya uchafuzi wa mafuta unapotokea katika maji, mojawapo ni kuhatarisha maisha ya viumbe hai, lakini pia kuhatarisha hata viumbe hai ikiwemo wanyama walioko, samaki, lakini pia hata mimea, lakini pia hata shughuli za navigation, watu wanataka kupita eneo hilo na vyombo vyao, hata kama wanasafiri kwa namna ya kawaida tu, basi inakuwa ni vigumu. Kwa hiyo ni muhimu sote tuungane kupambana na uchafuzi wa mafuta katika maji ili maji yetu nchi nzima yaweze kuwa salama. Adhabu zinatolewa kwa sababu suala la kutunza mazingira ya majini ni suala la kisheria.
Kanuni na sheria zinakataza mtu yeyote kumwaga uchafu baharini au ziwani, hasa hasa mafuta imezuiliwa kabisa. Kwa hiyo hata kanuni na adhabu zipo kwa atakayemwaga mafuta. Hata katika kaguzi zetu kwenye hivi vyombo vyote tunahakikisha kwamba hakuna mafuta yanayomwagika, hakuna anayemwaga mabaki ya mafuta kwenye ziwa. Vinginevyo tungeacha free, maanake hata hili ziwa kila siku ungekuwa unaona mafuta yanaelea pale, kwa sababu hayana siri. Adhabu zinapishana kutokana na ukubwa wa umwagigaji mafuta, kwa sababu kwa mfano meli zile kubwa za nje faini inaenda mpaka dola 50,000. Ni adhabu kubwa sana, yani kuonyesha kwamba umwagikaji mafuta hauna utani. Vyombo vidogo ukiangalia wana madumu mangapi? Machache sana. Kwa hiyo na wao yale mafuta kwa kweli wanayahitaji mno. Sidhani kama wanamwaga, na sijaona wakimwaga mafuta. Lakini pia ukitokea inaonekana umemwaga mafuta sio kwa ajali, una faini sio chini ya shilingi 500,000 kwa chombo kidogo.
Na niwaambie kwamba TASAC tunachofanya sasa ni kuongeza upatikanaji wa taarifa mbalimbali. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna vituo tunajenga vya uokoaji, kuna minara ya mawasiliano tunataka kuweka humu ziwani, ili mtu yeyote awe ni mvuvi au mwananchi yeyote au chombo kinapita karibu na eneo ambalo tukio baya limetendeka aweze kutoa taarifa kwa urahisi kwa watu walioko nchi kavu kwa ajili ya kuchukua hatua mbalimbali. Kwa hiyo ni makosa yako kabisa kisheria, ni kama vile unavyofanya uchafuzi ukiwa nchi kavu. Kwa hiyo adhabu zinatolewa na sisi tunaimarisha mawasiliano ili tuweze kupata sasa taarifa kwa wakati, ili tuweze kushughulikia majanga ambayo yanaweza yakatokea katika maeneo hayo. Kila mwananchi atambue kwamba jukumu hili sote ni letu, maji ni yetu, samaki tunakula sisi, kusafiri tunatumia sisi maji. Kwa hiyo kila mmoja wetu inamuhusu, wala zisiachwe kwa vyombo ambavyo labda vina majina yanayofanana na mambo ya maritime, mambo ya marine.
Kwa hiyo hii timu tutakayoitengeneza maanake itakuwa na uwezo wa kutumia vifaa vya kuzuia umwagikaji wa mafuta. Unajua mafuta yanaelea juu, samaki wako chini. Kwa hiyo kitaalamu maana yake ukiacha ile harufu ya mafuta tu, kwanza wale samaki hawawezi kupumua, kwa hiyo maana yake watakufa. Mikoko au yale majani ambako samaki wanazalia, yale mafuta yanaenda kujificha kule. Maana yake utaua mayai, utaua samaki, Na lazima kama hujasafisha mapema lazima mtafunga uvuvi kwa muda mrefu. Sasa fikiria kwa jinsi uchumi wa mkoa wa Kagera na wa Tanzania kwa ujumla, tufunge uvuvi. Ukiacha yale matumizi ya kila siku, manake hata shughuli za kiuchumi zitaathirika, hatutapata kodi. Vyanzo vya maji je? Hatuwezi kunywa maji yenye mafuta. Kwa hiyo unaweza kuona ukubwa wa tatizo kama tusipojiandaa na kuhakikisha kwamba hata yakimwagika kwa haraka haraka tumesafisha yaishe pia.
Hili ni jambo muhimu sana, na umuhimu wake unaanzia kwamba utunzaji wa ziwa, usafi wa ziwa unagusa moja kwa moja uhai wetu. Maji ya Ziwa Victoria tunakunywa, si ndio? Wakazi wengi tulio ukanda huu tunakunywa maji kutoka Ziwa Victoria, yanakwenda yanasafishwa, lakini ndio tunatumia kwa kunywa na shughuli nyingine za kibinadamu. Lakini kwa sasa yanaenda mpaka mikoa mingine, Shinyanga mpaka Tabora wanatumia maji ya Ziwa Victoria. Lakini la pili, tunavua mule. Kwa hiyo samaki na wenyewe hawatakiwi kuwa na sumu ya mafuta au kupungua, kwa sababu kama mafuta yataathiri uhai wao, ina maana samaki watapungua sana. Samaki wakipungua, sisi tunaathirika kwa kukosa virutubisho vinavyotokana na samaki, kwa sababu hatutaweza kuwapata, hatutamudu kuwanunua. Lakini pia kipato kwa wale wanaotegemea uvuvi na familia zote za wavuvi, maisha yao yataathirika. Lakini tumeona pia biashara nyingine muhimu zitaathirika. Kwa hiyo kuhakikisha kwamba ziwa letu, Ziwa Victoria, ambalo kwa baadhi ya maeneo yetu ni kitovu cha uchumi wetu, tunatakiwa kulinda mazingira ya Ziwa Victoria kwa nguvu zetu zote.